Hatuendi kumsindikiza CCM kwenye kushiriki uchaguzi, tunakwenda kushiriki uchaguzi na kushinda. Tokea miaka hiyo mpaka leo bado tunazungumza habari ya barabara mbovu ndani ya Pemba. Mpaka leo tunazungumza habari ya kwamba vijana wengi wa Pemba hawana ajira. Watu wanamaliza, asante, vijana wanamaliza shule, vijana wanamaliza vyuo, lakini bado hawana pa kwenda. Tukiwa kama vijana kutoka Pemba, ni nini ambacho tunapaswa kwenda kufanya kuelekea uchaguzi ulioko mbele yetu? Leo tumekuja kuongea na vijana wa Pemba jambo moja tu, kwamba Chama cha Ukombozi wa Umma tumekuja kuzungumza na ninyi ya kwamba mambo yote ambayo yamekuwa yakitokea kwenye nchi yetu, ugumu wa maisha ambao tumekuwa nao watu wa Pemba, zao letu karafuu limekuwa likiminywa, ajira hakuna, chanzo kikubwa ni serikali ya CCM. Hali ngumu ya maisha katika mji wetu, hali ngumu ya maisha ya watu wa Zanzibar ndiyo hali ambayo ipo kwenye mikoa yote nchi hii. Ukienda Kigoma, watu wanazungumza hali ya maisha ni ngumu. Ukienda Mwanza, hali ni ngumu. Ukienda Singida, hali ni ngumu. Kila kona ya nchi hii hakuna mwenye afadhali hata mmoja. Kwa tumekuja kuongea na ninyi ya kwamba uchaguzi ambao uko mbele yetu ndio uchaguzi pekee ambao tunapaswa kwenda kuondoa CCM madarakani, kwani wameshindwa kutuletea nafuu ya maisha. Serikali ya CCM ndio serikali ambayo imefanya mpaka leo Pemba tunazungumza hali ngumu ya kiuchumi, tunazungumza ajira hakuna, tunazungumza huduma mbovu za afya kwa sababu ya serikali ya CCM. Katika miaka yote zaidi ya 60 ya uhuru bado tunazungumza changamoto zile zile. Oktoba mwaka huu tunakwenda kupiga kura ya ukombozi. Lazima vijana wote tuelewe kwamba kura ya ukombozi ndio kura pekee ambayo tunakwenda kupiga kwa lengo la kumuondoa CCM madarakani. Hatuendi kumsindikiza CCM, hatuendi kumsindikiza CCM kwenye kushiriki uchaguzi. Tunakwenda kushiriki uchaguzi na kushinda, kwa sababu tuna maslahi na uchaguzi huu, kwa sababu uchaguzi huu ndio uchaguzi pekee ambao unakwenda kutoa taswira ya miaka 5 inayokuja, watu wa Pemba tunakwenda kuishi katika maisha gani? Niwaambie watu wa Pemba, endapo tukicheza vibaya na uchaguzi ulioko mbele yetu, maisha yetu yataendelea kuwa magumu vile vile. Vijana wa Ukombozi wa Umma, vijana wa chama chetu, ujumbe pekee ambao napenda kuwapa leo ni kwamba tuna vijana wengi nchi hii, lakini mwamko wetu kwenye siasa umekuwa ni mdogo. Tuna vijana wengi nchi hii, wengi tunafuatilia mpira wa Simba na Yanga, lakini tumeisahau siasa, tunaiacha siasa tukiamini kwamba siasa wanapaswa kufanya wazee. La hasha, siasa ni ya kwetu vijana, kwa sababu sisi vijana wa leo ndiyo taifa la kesho. Kwa napenda nitoe wito kwa vijana wote wa Chama cha Ukombozi wa Umma wa Pemba ambao ni Unguja, wa Zanzibar wote na nchi nzima, ya kwamba uchaguzi ulioko mbele yetu tunakwenda kuushiriki kikamilifu kwa kugombea nafasi za udiwani na ubunge, lakini pia tunakwenda kushiriki uchaguzi huu kwa kutoa elimu kwa raia, kwa kutoa elimu kwa mama zetu, kwa kutoa elimu kwa dada zetu kwamba tunakwenda kushiriki uchaguzi ili kuleta maendeleo kwa jamii zetu. Tukapiga kura ya ukombozi Oktoba ili tuweze kuondoa manyang'au CCM, tuweze kupata maendeleo ya kata, tuweze kupata maendeleo ya jimbo letu, tuweze kupata maendeleo ya mkoa wetu, tuweze kupata maendeleo ya taifa. Vijana wa Chama cha Ukombozi wa Umma ni vijana ambao tunategemea twende tukatoe elimu kwa umma ya namna bora ya kumpata kiongozi ambaye anaweza kutuletea maendeleo ya maeneo yetu, kiongozi ambaye anaweza kutuletea nafuu ya maisha yetu. Sasa ni wakati wa vijana kufanya maamuzi magumu, maamuzi ambayo yatakwenda at least kutuletea nafuu. Chama cha Ukombozi wa Umma Pemba tumejizatiti, tuna wagombea ambao wana sifa ya kwenda kuwa wadiwani, tuna wagombea ambao wana sifa ya kwenda kuwa wawakilishi kutoka kwenye majimbo yetu. Nitoe rai kwa vijana wote, tuweze kuwa ni chachu, tuweze kuwa ni kama catalyst ya kuleta maendeleo. Moja, kwenye muamko wa ushiriki wa uchaguzi.
Kwa kugombea nafasi mbalimbali, lakini pia mbili, tukatoe elimu kwa umma ya kwamba Chama cha Ukombozi wa Umma mwaka 2025 tunakwenda kushiriki uchaguzi kikamilifu. Na kuna mambo makuu mawili. Uchaguzi huu ni aidha Chaumma tunakwenda kushinda ama vinginevyo tutawapa kile ambacho wanataka kukipata. Hatususii uchaguzi. Asante. Hatususii uchaguzi. Mbali ya kwamba kuna changamoto nyingi kwenye mifumo yetu ya uchaguzi, mbali ya kwamba kumekuwa na ghadhiba nyingi kwenye uchaguzi, lakini Chama cha Ukombozi tunaona ya kwamba matatizo ya Tanzania bado yanahitaji mtu wa kuwasemea. Matatizo ya Tanzania hatuwezi kuyaacha kwenye vitabu peke yake, hatuwezi kuyaacha kwenye ilani peke yake. Tunakwenda kushiriki uchaguzi kwa sababu tunaamini Watanzania wanahitaji kupata sauti ambayo inatokana na wao. Watanzania wanahitaji sauti ambayo itakwenda kuwa tumaini.